Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia Wanakatavi wote kuweza kuingia mwaka mpya, mwaka 2025, katika hali ya mkoa wetu kuwa na amani, usalama na utulivu wa hali ya juu katika kipindi chote cha mwaka 2024. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Katavi kuendelea kuimarisha hali hiyo ya usalama, amani, utulivu, mshikamano na mashirikiano pamoja na kudumisha upendo. Mlipuko wa magonjwa na hasa swala la kuhara na kipindupindu. Yapo maeneo ndani ya mkoa wetu ambayo yamekumbwa na tatizo hili. Tuna maeneo ya Karema na Ikola katika halmashauri ya Tanganyika, lakini katika manispaa ya Mpanda pia tuna maeneo ya Kakese, Dilifu pamoja na maeneo ya Magamba. Kwa hiyo kata hizo zimekumbwa na ugonjwa wa kipindupindu na ugonjwa wa kuharisha, na ndio maana tunasema kwamba ni lazima sasa tuende kwenye tahadhari kubwa na tahadhari kwa upana zaidi, kwa maana ya mkoa mzima, ili kuepuka magonjwa haya kuweza kuendelea kuenea. Kwa mfano Kakese ilitokea kwenye msiba, watu walikuja kwenye msiba, wengine wametokea mikoa jirani na wengine wametokea maeneo ya karibu na sisi, kwa maana ya kule Karema wamekuja huku Kakese, na kwa bahati mbaya hapo hapo ukatokea mlipuko wa kipindupindu, lakini tayari imeshadhibitiwa. Kwa hiyo kule hakuna tena wagonjwa wa kipindupindu. Lakini haya maeneo mengine, kwa mfano kama hapa mjini wako baadhi ya wagonjwa ambao wanatokea maeneo ya Magamba, lakini kuna wengine wanatokea Dilifu na kuna wengine wanatokea maeneo ya Makanyagio, kulingana na taarifa za wagonjwa hawa. Sasa unajua binadamu wanatembea, yawezekana siku hiyo alikuwa Kakese akakutana na ule mlipuko, yawezekana siku hiyo alikuwa eneo lingine, lakini kwa ujumla haya maeneo ndio yametoa wagonjwa, na hata sasa tunapozungumza wako wagonjwa wachache ambao wako katika kituo cha afya Nsemulwa hapa mjini Mpanda wakiwa wanaendelea kupatiwa matibabu, na kwa sababu bado majibu ya vipimo vyao bado hayajatolewa na wataalamu, lakini sisi tunachukulia kuhara na kutapika mara nyingi tunahisi ni kipindupindu. Sasa inaweza ikawa kipindupindu, inaweza ikawa ni ugonjwa wa kuhara. Lakini wapo ambao waliothibitika kabisa kwamba wana kipindupindu walitokea Karema na Ikola na walikwenda huko Kakese kwa ajili ya masuala ya msiba. Kwa hiyo tumeona kwamba wakati tunaendelea kusubiri vipimo sahihi, tuendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu ugonjwa huu si ugonjwa huu ni hatari zaidi, kwa sababu unaambukiza kwa haraka na unaweza ukaondoa uhai au ukaleta madhara kwa binadamu kwa haraka zaidi. Kwa hiyo maeneo hayo watu waendelee kuchukua tahadhari, lakini nimesema ni mkoa mzima na hasa msukumo mkubwa hapa mjini, kwa sababu mnafahamu namna ambavyo mji umekaa. Yaani hapa ni rahisi sana ugonjwa kusambaa kuliko hata maeneo ambayo ni nje ya mji. Kwa hiyo tahadhari kubwa, tushirikiane wananchi wote kuhakikisha kwamba tunachukua hatua zote za usafi wa mazingira, ulaji wa vyakula, unywaji wa maji ambayo hayajachemshwa tuachane nayo, tuchemshe maji ya kunywa au tuweke dawa, tule vyakula vya moto na tule maeneo yanayoeleweka. Wauzaji wa matunda wahakikishe wanachukua hatua zinazostahili kuhakikisha kama biashara hizo zinaendelea, basi ziendelee katika hali ya usafi wa hali ya juu ili kuepuka kusambaa kwa ugonjwa huu. Uwepo wa vyoo bora na matumizi ya vyoo bora. Wakuu wa wilaya pamoja na timu zao za wataalamu, katibu tawala na timu za wataalamu, hakikisheni kwamba kila kaya ndani ya mkoa wa Katavi inakuwa na choo na kinatumika kama maelekezo ya wataalamu na maelekezo ya kisheria yanavyoelekeza. Lazima wote tuchukue hatua stahiki zitakazotuhakikishia usalama wa watu wote kutokana na milipuko ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo niombe ushirikiano wa kila mwananchi ndani ya mkoa wetu wa Katavi kuhakikisha kwamba haya niliyoeleza ya tahadhari za magonjwa tunayafanya kwa kushirikiana na kushirikishana na kuhakikisha kwamba tunayazingatia kikamilifu ili tuendelee kuwa salama. Nizitake pia taasisi za umma, ofisi mbalimbali, lakini pia na wataalamu hawa wa mkoa pamoja na halmashauri zote kupita pia kukagua hali ya usafi wa mazingira. Tunajua hiki ni kipindi cha mvua nyingi zinanyesha, na kwa maana hiyo uotaji wa majani bado ni mkubwa sana kwa sababu mvua zinanyesha. Sasa tusijichukulie poa kwamba sisi tunalima tu, hatuangalii mambo ya usafi. Magonjwa ya malaria bado yapo na magonjwa mengine yanayoambukizwa na mbu na wadudu wengine wanaokaa kwenye nyasi bado yapo. Kwa hiyo swala lingine katika kujikinga na milipuko ya magonjwa mbalimbali ni swala pia la kuzingatia usafi. Kwa hiyo wataalamu hawa pia Wapite kukagua kaya kwa kaya, maeneo ya wazi na maeneo mengine yote, na kuhakikisha kwamba maeneo hayo kila mwananchi anafanya usafi, na yale maeneo ambayo yanapaswa kufanya usafi kwa jumla, kwa maana maeneo ya umma, basi usafi ufanyike kupunguza nyasi au kuondoa kabisa nyasi, lakini kuimarisha uzoaji wa takataka katika maeneo yote na kuhakikisha kwamba miji yetu na vijiji vyote vinakuwa safi na vinakuwa pia salama kwa ajili ya afya za wananchi. Lengo ni kuhakikisha kwamba sheria, kanuni na taratibu za usafi na uepukaji wa magonjwa zinafuatwa zote ili kuepukana na milipuko hii. Ninatoa mwezi mzima huu wa Januari kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025 mpaka tarehe 31 ya mwezi Januari mwaka 2025. Utakuwa ni mwezi wa ukaguzi wa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za kiafya na uuzaji wa bidhaa mbalimbali ambazo binadamu wanazitumia na hasa bidhaa za vyakula pamoja na vinywaji. Lakini bila kusahau masoko, stendi na maeneo yote ya mikusanyiko, shule za msingi, shule za sekondari. Tunapojiandaa kwenda kufungua shule hizi, lazima kuwe maeneo hayo yote kuwe na maji tiririka ya kunawa watoto wetu, lakini na watu wote wanaofika kwenye masoko, stendi, maeneo ya biashara, maeneo ya mikusanyiko mbalimbali, kwenye migodi, kwenye viwanda na kadhalika.